To the entire town.
Tunanenea mji wote,
Let them know we are here born again.
watu wajue tuko hapa tumeokoka, na Misri haturudi, tunapigana kwenda mbinguni.
And Misri, we are not returning. We are sojourning to heaven. And if anything maili they take it by force, whether they like it or not.
Na kama kunalo maili 4 tutaichukua na kuiteka kwa nguvu, wapende wasipende, maana maji tutakayokunywa hatutachoka, hatutaona kiu.
For the waters that we shall take, we shall never tire. We shall never thirst. We must bring maili to God.
Lazima tulete maili 4 kwa Mungu, kwa jina la Bwana.
In the name of the Lord. That's why I have no hurry with Ziwa.
Ndio maana hana haraka
With Ziwa TV.
na Ziwa TV, hana haraka na Sawa TV.
I have no hurry with Sawa TV. I will sit in those cities until I have no time.
Atakuwa na keti yale makao hadi hawe hana wakati.
When you drink that water,
Ukinywa yale maji,
they need living water.
wanahitaji maji yaliyo hai.
The drunkards need living water.
Walevi wanahitaji maji yaliyo hai.
The learned need water.
Waliosoma wanahitaji maji yaliyo hai.
Because the waters of living can only be found in the Holy Spirit.
Maana maji yaliyo hai yaweza tu patikana ndani ya Roho Mtakatifu.
Si kwa siasa haipatikani.
Kwa siasa haipatikani.
Kwa budget ya mwaka huu there is no living water.
Kwa bajeti ya mwaka huu hakuna maji yaliyo hai.
Kwa kotini kule kwa majaji, Nairobi University, Harvard University, the Parliament of Kenya, the Senate,
Kule kotini kwa majaji, Nairobi University, chuo kikuu cha Harvard, bunge la Senate,
the Nyandarua whatever, county whatever,
Nyandarua County, zile zote hakuna maji yaliyo hai.
there is no living water. Huko iko rami, huko iko budget ya hospitali.
Huko kuna rami, kule kuna budget za hospitali, lakini maji yaliyo hai yaweza tu kupatikana kwa wale wamjiao Mesia.
The living water can only be found to them that come to the Messiah. If you knew
Kama ungalijua
what salvation is, if you knew who Jesus is, and if you knew he's a gift,
wokovu ni nini, kama ungalijua Yesu ni nani, na kama ungalijua yeye ni zawadi,
if you knew he's a gift,
kama ungalijua Yesu ni zawadi,
I never get what I'm saying.
najua unaelewa kile ninamaanisha.
This is one problem that we don't receive, that has caused people not to receive.
Hii ni shida moja imefanya watu wasipokee.
Kule kwa ile miungu, no nginya ũthogore.
Kurenga isiore, lazima ugharimie.
Akĩrwo ndũkaume Jerusalem
Akaambiwa usitoke Yerusalemu hadi upokee maji yaliyo hai.
nginya wamũkĩre maĩ me muoyo. Ti nginya wone mbeca cia kũgũra kĩea.
Sio upate fedha za kupata ploti,
Ti nginya wone ĩtagwo atĩa? Cover.
sio upate, lazima upate cover.
Tarry in Jerusalem.
Kawia Yerusalemu, kilichojalisha kwa Yesu sio haya mambo ya dunia, ni maji yaliyo hai.
What mattered to Jesus is not this and the thing. It is living water. We are parting ways. And I'm so proud of myself.
Tunaachana. Anajivunia sana, anajivunia hii huduma sana, anajivunia Mungu wetu.
So proud of this ministry. So proud of our God.
Unajua kitambo hatukuwa tunajulikana nani nani.
But the time has come now.
Wakati umefika sasa, tumeachana sasa.
We have parted ways. So bye bye prosperity.
Kwaherini ufanisi, kwaherini mambo ya dunia, tunataka maji yaliyo hai kwa jina la Bwana.
Bye bye mambo ya dunia. We want to live in water. In the name of the Lord. Hallelujah. That's why I say it's a hope meeting.
Ndio maana nilisema ni mkutano wa tumaini.
Kama hakika tunazungumza mambo ya maji ya uhai,
If at all we are going to speak about the living water, kama tarejeshwa mazungumzo yale,
we restore that conversation. Like they are restoring the bottom up,
kama vile yamerejeshwa kwa bottom up na trickle down 6,000,
the trickle down, the 6,000. Like they are bringing it into the sea.
kama vile wanavyoileta, kama tutaweza kuleta mazungumzo katika nyumba ya Mungu mkuu Mwenyezi, mazungumzo ya maji yaliyo hai, tumepata yote.
If we manage to bring the conversation into the house of the Almighty, the conversation of living water, we have achieved all. Amen. The shame, the disgrace, the humiliation, the lack of value from the house of the Lord is ending at this.
Aibu, fedheha, kufedheheshwa, kukosa thamana kwa nyumba ya Bwana, tunaishia hapa, tunaishia hapa.
Is ending at this. Utajiri wetu ni wa kiroho.
Our riches is spiritual.
Udhamana wetu ni wa kiroho.
Our value is spiritual.
Ole wetu tulipoteza roho.
Ole wetu tulipoteza roho, lakini shukuru Mungu, tunarudi kama kizazi.
Thank God we are returning as a generation. We have understood that it is the Spirit of God that matters.
Tumeelewa Kwamba ni Roho wa Mungu tu anayejali, sio kujenga maghorofa, sio kujenga makanisa kubwa, ni kanisa lililo na maji yaliyo hai.
It is not building mansions. It is not building big churches. It is a church with living water. And thank God we are established in that.
Nashukuru Mungu tunaimarisha hiyo.
Hatutingishiki, hatubanduki, hatubabaishwi.
We are not shakeable. We are not coming out of this place and we are not trembling.
Living water is the value of the house.
Maji yaliyo hai ndiyo thamana ya nyumba, sio magari mengi pale nje.
Not many cars outside. Can you give us living water?
Je, unaweza tupa maji yaliyo hai?
Not big titles.
Sio majina makubwa.
Can you give us living water?
Nitaweza kutupa maji yaliyo hai?
That is the purpose of the house of the Lord.
Hiyo ndiyo kusudi ya nyumba ya Bwana.
A beacon of hope.
Beacon ya tumaini.
This meeting, let it never be forgotten.
Huu mkutano wacha usiwahi sahaulika, wacha ukuinue pia,
Let it raise you also. Let you part ways
wacha uachane pia na vitu vya dunia hii.
with the things of this world. Let's talk about living water.
Wacha tunene kuhusu maji yaliyo hai, akuomba zaidi na zaidi.
I'm praying for more and more. In the spirit you pray like this.
Katika roho naomba hivi:
Lord, I'm not drunk enough.
Baba, sijalewa kutosha, ongeza dose.
Ongeza dose. Not drunk enough to preach.
Sijalewa kutosha kuhubiri.
That's how I pray here.
Na hivyo ndivyo yeye huomba pale, akihisi kama anajielewa kidogo, hataki kuona mtu isipokuwa mapenzi ya Bwana.
I feel I'm a bit sober. I don't want to see anybody except the will of the Lord. We don't pray for gari.
Hatuombi magari,
We pray for more wine.
tunaomba divai zaidi.
I want to worship.
Nataka niabudu,
And my problem is being carnal.
na shida yangu ni kuwa wa kimwili, nasumbuliwa na watu sana.
Nasumbuliwa na watu sana. I want to be drunk of the Holy Spirit.
Nataka nilewe na Roho Mtakatifu, kwamba nikianza kuimba nafsi yangu hawezi,
So that when I begin singing, my soul can only see the Spirit. My soul can only discern the Spirit.
nafsi yangu tu yaweza tupambanua na Roho.
I don't care how they are looking at me.
Sijali wataniangalia vipi, sijali wanaitikia vipi.
I don't care how they are responding. When I start to preach, when I start to pray, I don't care what they are thinking.
Nikisimama kuhubiri, nikisimama kuomba, sijali wanawaza nini.
I want to be drunk, not of wine, but of the Holy Spirit.
Nataka nilewe, sio na divai, bali na Roho wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
That is it. That's what we need.
Hiyo ndio tunataka.
We are so sober we can't sing.
Tunajielewa sana,
We are so sober we can't close our eyes.
tunajielewa sana, hatuwezi funga macho yetu.
Yani, you can't live without seeing the world.
Hauwezi ishi bila kuona yanayokuzingira.
Let's be drunk.
Wacha tulewe, sijali, niko ndani ya Roho, mimi nimelewa, napokea zaidi na zaidi ya uponyaji, zaidi na zaidi ya urejesho, zaidi na zaidi ya ukombozi, zaidi na zaidi ya nguvu, zaidi na zaidi ya upendo, na kuwa mpole zaidi na mwepesi zaidi, sio mtu mgumu.
I don't care. I'm in the spirit. I'm being drunk. I'm receiving more and more healing, more and more restoration, more and more deliverance, more and more power, more and more love. I'm getting more gentle. I'm more softer. Si mgumu wa moyo. I'm soft in the heart.
Mimi niko mwepesi moyoni.
So let's continue.
Tuendeleeni,
We usikate Pastor Wachira.
usikate, wacha tuendelee.
Reke tuthii na mbere. And I know Pastor Njoroge can testify of that.
Najua Pastor Njoroge anaweza shuhudia vile.
Nienda marengo nĩ tũikaikareire.
Hatutaki katwe, wote tuendelee.
Nĩ tũtakũĩ gũkũhana.
Ni vile hatukujua kutakaa hivi.
No ti guothe kũhanaga ũguo rĩu.
Na unajua sio kila mahali kunakaa hivi, tunaenda tu na uoga, lakini kama tungelijua ni hivi, hayo masaa tungebadilisha.
Tũthiaga ona guoya. No korwo nĩ tũkũĩ nĩ ũũ. No mathaa nĩ tũngĩcenjirie. Hallelujah.
Haleluya!
Let's be drunk of the Spirit.
Wacha tulewe na Roho.
So, two things.
Mambo mawili,
You must know the gift of God.
lazima ujue karama ya Mungu.
That is what has been introduced in this church.
Hiyo ndio imetangulizwa leo.
There is a gift. Nĩ kũrĩ kĩheo kũrĩ kĩheo gĩtagwo kĩheo kĩa Ngai.
Kuna zawadi, kuna zawadi inaitwa zawadi ya Mungu.
Korwo nĩ ũkĩũĩ nĩguo arerwo.
Kama unalijua, kwa maana mama Msamaria hakujua iko, hakujua kuna zawadi ya Mungu, si ndio hiyo?
To mũtumia wa Samaria ndoĩ kũrĩ ndoĩ gwĩ kĩheo kĩa Ngai. Si ndio hiyo? Ta rĩu tũtiũĩ mbeca cia akũrũ.
Like now we know there is money for the elderly.
Thirikari nĩ ĩraheana mbeca cia akũrũ.
The government gives elderly people some money.
Na mũndũ wothe wĩna mũndũ mũkũrũ nĩ aracietha.
And everybody who has an elderly person is seeking for that money.
It's a gift of God.
Hiyo ni zawadi ya serikali.
Of the government. It's a gift of the government.
Ni zawadi ya serikali.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We know there is a gift of the government
Tunajua kuna zawadi ya serikali kwa wale wazee.
to the elderly. Now Jesus is telling us there is a gift of God to humanity.
Naye Yesu anatuambia kuna zawadi ya Mungu kwa wanadamu.
That is the Holy Spirit.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
That is the Holy Spirit.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
Now the question is, have you received the gift of God?
Swali ni je, je, umepokea karama ya Mungu?
Wamũkĩrĩte iheo cia aciari aku,
Umepokea karama za wazazi wako, kazi ya mikono yako, kazi za karama ya Mungu?
wĩra wa moko maku, kĩheo kĩa Ngai rĩ, do you have it?
Je, uko nayo?
And I thank God it was introduced when you receive it.
Anashukuru Mungu, ilitangulizwa kwako, ukiipokea
You will do many things. You will heal the sick.
utaponya wagonjwa
And many things.
na mambo mengi.
We are getting there.
Tunafika pale.
Hallelujah.
Haleluya.
When you receive it, you will cast demons out.
Ukipokea utakemea mapepo, wataenda kihalisia.
They will go literally. It has been a journey.
Imekuwa safari, lakini shukuru Mungu, hatimaye tupo mlimani.
But thank God, finally, we are in the mountain. And I was wondering what happened.
Watu walikuwa na staajabu kulitendeka nini,
But finally, thank God.
lakini hatimaye shukuru Mungu.
Now, we have read 4.
Tumesoma 4,
Allow me, let's jump to Corinthians 1 2. We are still discussing the Holy Spirit. First gift.
tunazungumzia Roho Mtakatifu. Tuende Wakorintho wa kwanza.
It's a gift.
Ni zawadi,
You can't do without it.
hauwezi enda bila yeye.
Because if you are not born by the Holy Spirit,
Maana kama hujazaliwa na Roho Mtakatifu hauwezi ingia ufalme wa Mungu.
you cannot enter the kingdom of heaven. There shall flow streams
Kutabubujika chemichemi za maji yaliyo hai yakitiririka kuelekea uzimani, kumaanisha uzima wa milele.
of living water going all the way to eternity. Meaning life eternal. That well will never dry.
Hicho kisima hakitakauka kamwe.
Even any that thing can make that well dry.
Chochote hakiwezi fanya hicho kisima kikauke.
It will give you life everlasting.
Itakupa uhai milele.
Even when diseases come,
Hata wakati magonjwa yatakuja, hata wakati kifo kitakuja, hicho kisima kitakupa uhai milele.
even when death comes, that well will give you life forever. Gũtiramakania ũkũgerera,
Haijalishi utapita wapi, utapata uzima milele.
you will have life forever. That is the gift of God.
Hiyo ndio zawadi na karama ya Mungu, ndiye Roho Mtakatifu.
Is the Holy Spirit. Let's hear what Paul said about him.
Tusikie Paulo alinena nini kumuhusu.
The book of Corinthians, 1 Corinthians,
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
chapter 1,
sura ya kwanza
verses 12.
mstari wa 12.
1 Corinthians,
Wakorintho wa kwanza
chapter number 1,
sura ni ya kwanza.
verses 12.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12.
Amen.
Amen.
I think we are all there.
Namba zote tuko pale.
I read.
Asome,
Allow me begin at 17, 17, 17.
mkubalie anze sura mstari wa 17.
It says this.
Nasema hivi:
For Christ did not send me to baptize,
maana Kristo hakunituma ili nibatize,
but to preach the gospel.
bali nihubiri habari njema.
You see there.
Umeona pale?
You would ask, why is he? Why is he so stout?
Unajua, unaweza uliza kwa nini amesimama vile?
Christ never sent me to baptize.
Kristo hakunituma nibatize, yule ni mtume Paulo.
That is the Apostle Paul. Why not to baptize?
Kwa nini asibatize?
He sent me to preach the gospel.
Alinituma nihubiri Injili.
For him, he's saying his calling and his message and his purpose
Kwake anasema mwito wake na kusudi sio kubatiza kwa maji.
is not to baptize with water. His purpose is to preach the good news.
Kusudi lake ni kuhubiri habari njema, na wakipokea habari njema wataipokea karama ya Baba.
And when they receive the good news, they will receive the gift of God. So he's so clear about himself.
Hayuko wazi, ako wazi kabisa kujihusu, si kwa maana ya ubatizo wa maji, ni kwa maana ya ubatizo wa Roho.
I'm not after the baptism of water. I am after the baptism of the Spirit. Because the baptism of the Spirit can only come with the gospel.
Kwa maana ya ubatizo wa Roho unaweza tu kuja na Injili.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Can only come with hearing.
Aweza tu kuja kwa kusikia na kusikia habari njema.
And hearing the good news. So he says, I was not sent.
Akasema sikutumwa
Ndikaiganĩre ndagabatithia na maĩ.
ndio nisiridhike na kubatiza kwa maji, nilitumwa nihubiri Injili.
Niĩ ndatũmirwo hunjie injili. And I know you know he's not against baptizing with water.
Najua unajua hayuko kinyume na kubatiza kwa maji,
But he's so particular about his purpose.
lakini ako spesheli sana kuhusiana na Na kusudi lake.
And you see, Jesus also was not baptizing with water.
Waona Yesu pia hakuwa anabatiza kwa maji, kwa maana kwake
Because for him, he was to baptize with the Holy Spirit and with the fire.
alikuwa batiza na Roho Mtakatifu na moto.
So when John is baptizing with water, Jesus is saying, my purpose is to baptize with fire and with the Holy Ghost.
Wakati Yohana anabatiza kwa maji, anasema kusudi langu ni kubatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu.
Paul says so again.
Paulo anasema vile tena,
To preach the gospel,
kuhubiri Injili ya habari njema,
not with words that are eloquent,
wala sio kwa hekima ya maneno,
lest the cross of Christ be emptied its power.
msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
This is what he's saying.
Hivi ndivyo anavyosema.
He is not trying to do things that will make men love what he's saying.
Hajaribu kutenda mambo yatakayofanya wanadamu wapende anayosema,
But he wants the cross itself
lakini anataka msalaba wenyewe ulete watu kanisani.
to bring people to church. Hataki wafanye PE.
Hataki wafanye PE.
You know, these days many things are being done in the house.
Unajua siku hizi mambo mengi yanatendwa katika nyumba ya Bwana.
Ukienda huko Nairobi unakuta kanisa ziko na gym, ziko
When you go to church in Nairobi, you see churches have got gym, swimming pools,
na swimming pool, ziko na vitu zote za vijana.
they have everything for the young people.
They say so that they may keep the youth in the house.
Wanasema ati ndio uweze kuhifadhi vijana katika nyumba ya Bwana.
So Paul is saying, I will not use earthly wisdom.
Paulo anasema sitatumia hekima ya dunia, kwa maana nikitumia hekima ya dunia, msalaba wa Kristo hautawaleta,
You know when I use earthly wisdom, the cross of Christ will not bring them, and they should be brought by the power of what the cross can do.
na wanapaswa kuletwa na nguvu za msalaba za kile msalaba unaweza kutenda.
They should be brought by the cross, not by how we dress well,
Wanapaswa kuletwa na msalaba, sio kwa kuvalia vizuri, sio kwa sababu ya nyumba nzuri.
not because of our good house. He says, I didn't do it with earthly wisdom.
Anasema naitenda kwa hekima, sikuitenda kwa hekima ya wanadamu.
Sikuitenda katika hekima ya wanadamu. Laiti msalaba wa Yesu ukoseshwe nguvu.
Na msalaba wa Yesu usikoseshwe nguvu.
Kwa hivyo popote nipo, nataka waletwe na msalaba.
Wherever I am, I want them to be brought by the cross.
I know now you know why I've said we have parted ways.
Najua kwa nini unasikia nikisema tumeachana.
We have parted ways.
Tumeachana.
We want the cross to work.
Tunataka msalaba ufanye kazi.
The cross.
Msalaba wakija hapa
If they come here, they will come here because of what the cross, the power of the cross.
watakuja kwa sababu ya nguvu za msalaba,
And we are heading to the power of the cross.
na tunaelekea kwa nguvu za msalaba.
They healed the sick.
Waliponya wagonjwa, wanaweza
They delivered the captive. They did it.
kumaanisha
They even raised the dead.
hata wanainua wafu.
That's why people came to church.
Ndio maana watu walikuja kanisani,
They delivered the souls of men.
walikomboa nafsi za wanadamu, walikuwa na roho ya maji yaliyo hai, walipea watu uhai.
They had the spirit of living water. They gave life to people. So people came to church.
Watu walikuja kanisani sio kwa sababu ya swimming pool, sio kwa sababu ya urembo wa nyumba,
Not because of swimming pools. Not because of the beauty of the house. Because of what the cross was giving.
kwa sababu ya kile msalaba ulikuwa unapeana. We are heading to the cross.
What do you have for us?
Una nini kwa ajili yetu?
Hallelujah.
Hallelujah.
What do you have for us?
Una nini kwa ajili yetu?
Mutharaba.
The cross.
What do you have for us?
Una nini kwa ajili yetu?
If you knew what the cross has for us,
Kama ungalijua msalaba una nini kwa ajili yetu, ungeuliza.
amen, we could have asked. So, in Jesus' name, let's continue.
Tuendeleeni.
So, he didn't say, okay, for the word of the cross, listen to this.
Sikiza haya. Hapa ndipo inafanya tushindwe.
For the word of the cross is folly.
Verse 18, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea
Ni ujinga.
ni upuzi.
Inasema upuzi.
Inasema upuzi.
Imagine umesimama mbele ya watu wanakuona mpuzi.
Taishi yorugamĩte mbere ya andũ makona wĩna ũrimũ.
Nĩkwĩyũmĩrĩria twĩyũmagĩrĩria.
Ni kujivumilia, tunavumilia.
Kwĩ mũndũ nyonaga ndorete ũguo kando akabima.
Kuna mtu anaona anampima akaona mundu mukigu.
Anaona mpuzi. For the wisdom of the cross
Kwa maana hekima ya msalaba ni upuzi.
ni upuzi. Ni mambo ya upuzi hii.
Hii ni mambo ya upuzi.
That's what they say.
Ũguo nĩguo maugaga.
Sasa wewe ukiambiwa wewe ni mpuzi na mambo unayofanya ni ya upuzi.
We ũngĩrwo mũndũ wa ũrimũ na marĩa ũreka, maũndũ marĩa ũreka nĩ maũndũ ma ũrimũ rĩ, hata usipoambiwa na mdomo, si wewe ni mtu mwenye hekima, utaona vile unaangaliwa.
Na unawaga kwĩrwo na kanua ndũyũ ũkĩrĩ o mũgĩ. Ndũkuona ũrĩa ũrarorwo. Rĩkia tũthiĩ we.
Maliza twende tu.
Hii mambo ime upuzi.
Hii mambo maũndũ ma ũrimũ maya rĩkia tuinũke.
No kwĩyũmĩrĩria twĩyũmagĩrĩria nĩkĩo waigua mũndũ no watwĩra tũhoyagĩre ahunjia.
Nani ametuambia tuombeage wahubiri?
Nĩ tũmahoerei mũno.
Tuwaombeeni sana.
Kũrĩ andũ monaga marĩ a upuzi.
Kuna watu wanawaona wakiwa watu upuzi, na kama kuna kitu kama mtu mkomavu, afadhali mtu akupige vita ya mwili lakini asikudunishe.
And if there is anything as a mature person, na mũndũ akũhũre haro, lakini asikudunishe. Wewe ni mtu wa upuzi.
Wewe ni mũndũ wa ũrimũ, ũrutaga maũndũ ma ũrimũ, waragia maũndũ ma ũrimũ.
Unafanyaga mambo ya upuzi. Unanena mambo ya upuzi. Anasema kwa wanaoangamia injili ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa hizo ndizo nguvu zetu.
Akauga kũrĩ arĩa marathira injiri nĩ ũrimũ, no kũrĩ ithuĩ, ithuĩ tũrahonoka, ũcio nĩguo hinya witũ.
Kama sasa ingia huko wakati wa maombi
Kama sasa ingia huku wakati wa maombi with the wisdom of the world, you see they just look at people.
ukiwa na ile hekima ya dunia, onaga watinda makĩrora andũ, huyu areka kanua,
Sasa huyu anafanya mdomo aje?
ekaga kanua atĩa na nĩkũma.
Anafanya mdomo aje?
Imagine that's what they discuss at home.
Ũguo nĩguo maragia mũciĩ.
Mũthuri ũcio ekaga kanua atĩa?
Huyu mtu anafanyaga mdomo aje?
Ngai,
Oi,
that arrogance.
hiyo ni kiburi.
Rekeke kanua ũguo,
Wacha afanye mdomo hivi.
ũcio nĩguo ũhonokio wake.
That is the salvation.
Ndũkanagwe magerio-inĩ ma kwaria ũguo. That's abusing the spirit.
Usiwahi ongea maneno, usiwahi anguka kwa majaribu kama yale. Ule ni kukufuru roho, kutukana.
Kutukana. He's doing that with the spirit
Kule anatenda vile akiwa na roho na kwa ajili ya roho.
and for the spirit. And remember what I'm teaching.
Na kumbuka kile anafundisha, alisema
Jesus said, you could abuse him and you will be forgiven.
ungemtusi na usamehewe.
You can also abuse God and be forgiven.
Pia unaweza mtusi Mungu na usamehewe.
But whosoever shall abuse the Spirit of God
Lakini yeyote atakayetusi roho wa Mungu hatawahi samehewa.
shall never be forgiven. That's why we are really sensitive where he's manifesting.
Ndio maana huwa tunamakinika sana mahali anadhihirika.
You don't talk quickly, you might be judged.
Hauneni upesi, unaweza hukumiwa.
Ukiona watu wako ndani ya roho,
Ukiona watu wako ndani ya roho, makinika, usikutukane roho.
beware, usitukane roho. Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Hautasamehewa ukimtukana roho wa Mungu.
Ndukarekerwo ĩrĩa ũkaruma roho wa Ngai.
Koguo reke ũrĩa ũreka kanua eke kanua ũguo arekĩra Ngai wa ũcio ũrarũgarũgaga agathura nĩ arũge ararũgĩra Ngai wake na kĩrĩa kũheo nĩ Ngai ndũngĩmũhe we ũrarũgama
Wacha anafanya mdomo afanye hivi, anafanyia Mungu wake. Huyu anaimba hivi anaimbia, anarukia Mungu wake. Na atakachopewa na Mungu, wewe unayemwangalia hauwezi kumpatia.
we nawe ũreka kanua ũguo ĩka biũ
Na wewe unafanya mdomo hivyo, ufanye kabisa.
oya gatani ũkauga ndũci ti njiganu.
Omba kabisa kama yeye unasema dosi haijatosha.
Ndĩraigua ta ndĩreciria ũhoro wa mũndũ wĩ haha.
Nasikia kama ninafikiria mtu wako hapa.
Ongeza dose njĩke kanua biũ
Ongelea dosi mwangu. Ni nue mdomo kabisa.
ĩkainamie biũ
Inamishe kabisa.
nĩgetha nyamũkĩre.
Ndio nipokee.
Mtu anang'ang'ana na kansa,
Mundu arang'ang'ana na kansa.
wewe naona unamwambia anafanya mdomo hivi.
Nawe aramwĩra areka kanua.
Mtu anang'ang'ana na ndoa yake,
Mundu arang'ang'ana na kĩhiko gĩake.
mtu anang'ang'ana na watoto wake wameharibika.
Mundu arang'ang'ana na ciana ciake nĩ ithũkire.
Mwekeke kanua ũguo na ciana ciagĩre.
Mfanya wacha mwachilie afanye mdomo hivi na watoto wakuwe wazuri.
Weza ũtuĩke ya kĩroho.
Watu wakuwe wa kiroho.
Mambo ya ustaarabu bunge, mambo ya ustaarabu Harvard University,
Maũndũ ma ustaarabu matigwo bunge. Maũndũ wa ustaarabu Nairobi University.
Nairobi University. Lakini ukija katika kanisa la Bwana gũkũ itunda nĩ gĩkeno.
No woka kanitha-inĩ wa Ngai. Hapa tunda ni furaha.
Koguo amen. Wona ngĩthuũka nĩ gũkena.
Ukiona akichechemea kwa kufurahi, ako ndani ya roho,
Ndĩ thĩinĩ wa roho. Amen, nĩ gĩkeno kĩratũma thuũke.
ni furaha inafanya achechemee.
Wona ndaringa metha ũguo nĩ
Ukiona amegonga meza vile, gũkũ gũtirĩ ustaarabu.
huku hakuna ustaarabu. Gũkũ it's living water.
Hapa ni maji yaliyo hai, yakija yanaleta furaha, yanaleta ujasiri.
And when they come, they bring joy. They bring courage. You are not anymore a captive of people.
Hauko tena mtumwa wa watu.
Na wĩcirie ũrĩa andũ matecaga mũndũ.
Just imagine how people wanatesa watu.
Atĩ ũgĩthiĩ kũhoya ũkeyũria rĩu marona ngĩka atĩa.
Ndio ukienda kuomba unajiuliza, ana wakati tu unaenda kuingia ndani ya roho.
O hĩndĩ wathiĩ kũingĩra in the spirit. Ũkauga tokorwo ng'ania mani rĩu arona ngĩka atĩa.
Sasa pengine fulani ameniangalia, anaona nikifanya nini?
Hawa watu njiguire make rũcinĩ ndakena mũno nĩ Pastor Lady. Mũtigatũthũkĩrie gĩkeno kĩa ũmũthĩ.
Msituharibie furaha ya leo, ndani.
Wakati watu wanafurahi na wewe.
Wakati watu wanafurahi na wewe unaangalia watu vibaya.
Utasikia mchungaji amesema kwa mamlaka wewe.
Wakati wewe tigatuthukirie bundi.
Nĩtũgũthiĩ wabici anjĩre nũ.
Tutaenda ofisi ya mwambie ni nani.
Ũcio abatiĩ kũhũrwo biũ.
Huyu anapaswa kuadhibiwa kabisa.
Anakataa tuingie katika roho.
Ararega tuingire thĩinĩ wa roho.
Analeta ustaarabu ustaarabu hapa.
Analeta ustaarabu ustaarabu hapa.
Kama ni kusherehekea Bwana, si ni kusherehekea.
If it is jubilating for the Lord, is we jubilate.
Kama ni shangwe na vigelegele, si ni shangwe.
Kama ni shangwe na vigelegele inakuwa ni shangwe.
Hazina ustaarabu.
Hazina ustaarabu.
Na nimefurahi sana Pastor Lydia.
Akena kuna Pastor Lydia.
She has authority this day.
Akona mamlaka siku hizi.
Amesuguliwa kataa.
Amesupuliwa na akakataa.
Sondeka watu waende mbinguni.
Tengeneza watu waende mbinguni.
Kura mbona tuiretu tonini tonini.
Kusupuliwa na wasichana wadogo wadogo.
Sondeka hii wasichana
Tengeneza hawa wasichana mathiĩ matu-inĩ mathondekwo.
waende mbinguni. Na nĩ mathondekwo. Na igwe shangwe kwa Yesu kabisa.
Nasikia shangwe kwa Yesu.
Na kuna mtu alikuwa anazuia iende.
Na harĩ mũndũ ũkũgiragĩrĩria thiĩ.
No cia siasa iliekagwo.
Ni siasa tu, shangwe zitakuwa zina atukisikia ho ni bottom up.
Hata tukigwa haye bottom up. Leo ni tulikuwa hai hai hai.
Tutakuwa tunasikia ho Yesu wa Nazareti.
Jesus of Nazareth. Wewe usizuie Yesu wa Nazareth.
Wewe ndũkagirĩrĩrie Yesu kũngũĩrwo.
Nina suspect nina haha Etiho.
Ana suspect ni pande hii. Si ni pande hii?
Yore haha.
Hajapotea.
Amen.
Amen.
Mũrĩithi nĩoĩ ng'ondu ciake ndoraga mũno.
Mchungaji anajua kondoo wake, hapotei sana.
Nacio ng'ondu nĩciũĩ mũrĩithi.
Na nao kondoo wanajua mchungaji.
Ũndũ ũngĩkwo na ndĩ na kũu nĩngũkwĩra ũcio nĩ ng'ania.
Jambo fulani likitendwa hata akiwa huyo ni fulani.
Angĩkorwo ndĩ mũrĩithi.
Kama yeye mchungaji.
Ũguo ti handũ ti hanene.
Sio mbali na hapa.
Ni hapa.
Ni hapa hivi.
Ninajua wale hawatakagi hiyo,
Anajua wale hawatakagi ile wastaarabu wetu.
wastaarabu wetu. Now we have parted ways.
Sasa tumeachana.
It's not about dignity now.
Sio kuhusu kitambulisho na ungwana.
It is about being drunk of the Holy Spirit.
Ni kulewa na Roho Mtakatifu.
If you want to love Jesus, if you want to give ourselves, we want to be drunk of the Spirit.
Ukitaka kupenda Yesu, tunataka kujitoa kwa Yesu. Tunataka kulewa na Yesu.
Now he says, I will go very quickly in the name of the Lord.
Anasema ataenda upesi sana kwa jina la Bwana.
I had many scriptures, but
Alikuwa na maandiko mengi,
so for the word of the cross is folly to those that are perishing.
kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi.
So that's another reason of not receiving the Spirit.
Hiyo ni sababu nyingine ya kutopokea Roho.
When the gospel comes,
Wakati injili inapokuja,
the enemy, flesh and blood, makes you see it as foolishness.
adui mwili na nyama anakufanya uone kama ni ujinga, unaikataa.
And you resist it. And it is through the gospel that you receive the Holy Spirit.
Na ni kupitia injili ambapo unapokea Roho Mtakatifu.
Amen. So when they see it as foolishness, they reject it.
Amen. Wakiona kama ni upuzi wanaikataa, lakini kwetu tunaokolewa, hizi ndizo nguvu.
But to us that are being saved, this is the power. Who else if not the Holy Spirit?
Nani mwingine isipokuwa Roho Mtakatifu?
The Holy Spirit is the power of salvation.
Roho Mtakatifu ndiye nguvu za wokovu.
He said when the gospel of the Holy Spirit
Anasema injili ya Roho Mtakatifu
comes to them that are perishing,
inakujia, ikijia wanaoangamia ni ujinga kwao, lakini kwetu hizi ndizo nguvu ambazo zitatuokoa.
it is foolishness to them. But to us, this is the power that will save us. Ah, glory to God. Na how waigua rĩ, ni kumaanisha there is no other gospel.
Utukufu kwa Bwana. Na hapo umesikia ni kumaanisha hakuna injili nyingine.
The gospel is the gospel of the Holy Spirit.
Injili ni injili ya Roho Mtakatifu.
When they receive the Holy Spirit, they are heavenly.
Wakipokea Roho Mtakatifu wanakuwa wa kimbinguni,
Not much teachings and counseling and what.
sio mafundisho mengi na ushauri na nini.
The gospel is the power unto salvation.
Injili ndiyo nguvu za wokovu, na wokovu unaletwa na Roho Mtakatifu.
And salvation is brought by the Holy Ghost. Kwa hivyo wanapoambiwa kuhusu Roho Mtakatifu
When they are being told about the Holy Spirit, they see foolishness.
wanaona upuuzi. For example, when you talk in tongues,
Kwa mfano, ukinena kwa ndimi na hekima sana na kitambulisho,
we are so wise and dignity. What is this I'm talking?
nini hizi ninanena
It is not making sense to my carnal mind.
haileti maana kwa mawazo yangu, lakini ukiwa na Roho unapambanua moto, unapambanua kinachotendeka.
But if you have the Spirit, you discern fire. You discern what is happening. Principalities and powers and demons are running up as you continue talking in tongues.
Falme na nguvu na nguzo na mapepo zinatoroka unapoendelea kunena katika ndimi.
So, talking in tongues needs somebody who has the Spirit,
Kunena kwa ndimi kunahitaji mtu aliye na Roho, sio ufahamu.
not understanding. Hallelujah.
Haleluya!
So it is foolishness to A dying person
Ni ujinga kwa mtu anayekufa
when you talk to them about the talking in tongues.
ukiwanenea kuhusu kunena kwa ndimi.
Endaga arie ciugo araerewa
Anataka anene maneno ambayo anafahamu kwa akili zake, vile ananena.
ũrĩa aroiga. Amen.
Amen.
Na akaigua arĩ insecure agĩka ũndũ ataraerewa.
Na anasikia akiwa hayuko salama akitenda mambo, anapaswa atoke kwa mawazo,
No nĩ ũrabatara ume meciria-inĩ ũkorwo na roho ũrahota kũerewa.
awe na roho anayeweza kuelewa.
Rĩrĩa ndĩraria na thiomi kũrekĩka atĩa thĩinĩ wa roho?
Ninaponena kwa ndimi kunatendeka nini ndani ya roho?
Tondũ when you discern, you continue talking because you are being blessed.
Maana ukipambanua unaendelea kunena, kwa maana unabarikiwa.
There are tongues of fire.
Kuna ndimi za moto, unatia nguvu roho yako, unaendelea kunena kwa ndimi,
You are edifying your spirit. So you continue talking in tongues because it's not because you understand what you are saying,
sio kwa sababu unafahamu kile unachosema,
but because you can discern
lakini kwa sababu unaweza pambanua kinachotendeka kwa roho yako.
what is happening to your spirit. Amen.
Amen.
Koguo ũrĩa wĩ mũũgĩ ha maũndũ-inĩ noguo ũkoragwo na hinya kwamũkĩra
Vile tu wewe ni mwenye hekima ama ni mwerevu kwa mambo, ndivyo ni ngumu kupokea karama za Roho.
karama za roho. Where, okay, he says, for it is written,
Kwa maana imeandikwa,
I will destroy the wisdom of the wise,
nitaharibu hekima yao wenye hekima,
and the discernment of the discerning I will thwart.
na akili zao wenye akili nitazikataa.
Where is the one who is wise?
Yu wapi mwenye hekima?
Has not God made foolish the wisdom of the world?
Yu wapi mwandishi? Yu wapi mlete hoja wa zamani hizi?
21. For since the wisdom of God, the world did not know God through the wisdom.
Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake,
So through wisdom it pleased God through the folly of what we preach to save those that who believe.
Mungu alipenda kuokoa kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa.
For Jews demand a sign,
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara
and Greeks demand wisdom.
na Wayahudi na Wayunani wanatafuta hekima.
But we preach Christ crucified,
Bali sisi tunahubiri Kristo aliyesulubiwa.
a stumbling block to the Jews
Kwa Wayahudi ni upuzi, kwa Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu za Mungu
and folly to the Gentiles.
na hekima.
But, okay, 24. But to those who are called, both Jews and Greeks, Christ is the power of God and the wisdom of God.
Bali sisi tunahubiri Kristo aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu za Mungu na hekima ya Mungu.
The other thing you underline is the wisdom of God.
Jambo lingine unapiga mstari ni hekima ya Mungu, ni tofauti na hekima ya wanadamu.
It's different from the wisdom of men. Amen.
Amen.
Ũũgĩ wa thĩ na ũũgĩ wa Ngai hau ũka underline.
Hekima ya wanadamu na hekima ya Mungu, hapo unapigia mstari,
Tondũ hau nĩho tũrora no rĩu ningĩ na roho wa Ngai.
maana hapo ndipo tunapoteana na Roho wa Mungu.
Wewe unataka kupanga mambo kivyako,
You want to plan things on your way.
hautaki kuyapanga kadri na mapenzi ya Roho.
You don't want to plan things according to the will of the Spirit.
Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord.
So according to God's wisdom,
Kulingana na hekima ya Mungu,
for the foolishness of God is wiser than men, and the weakness of God is stronger than men.
kwa
Yeah.
sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
26. For consider your calling, brothers.
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu.
Okay. It is not okay. Not many wise. I want to jump to some place because of time, but
Anataka kuruka mahali fulani juu ya wakati.
I would have wanted to read all of it because it's really flowing towards the things that hinder us from receiving the Holy Spirit.
Angependa kutiririka kwa sababu inatusaidia katika mambo yanayotusaidia kupata Roho Mtakatifu.
So let me jump to 2.
Aruke sura ya pili mstari wa kwanza.
Now it says, and when I came to you, Igere chapter Igere.
Sura ya pili.
And when I came to you, brothers, that is chapter 2.
Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu
I did not come Proclaiming to you the testimony of God with lofty speech and wisdom.
Sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima.
For I decided not to know nothing among you except that Jesus and him crucified.
Maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye aliyesulubiwa.
And I was with you in weakness, in fear, and in much trembling.
Nami nilikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi.
And my speech and my message were not plausible words of wisdom, but in the demonstration of the Spirit and in power, that your faith might not rest in wisdom of men, but in the power of God.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali dalili za Roho na za nguvu.
Yet among the mature, we do not impart wisdom, although it is not a wisdom of this age or of the rulers. Listen to this. It is not a wisdom. We speak wisdom to those that are mature.
Amen. Tunanena hekima kwa waliokomaa.
But he says, this is not the wisdom of this age.
Anasema hii sio hekima ya hii dunia.
It is the wisdom of God.
Ni hekima ya Mungu.
And he continues to say, for the wisdom of this age,
Anaendelea kusema hekima ya dunia hii,
or the wisdom, let me now continue. But we impart the secret hidden wisdom of God, which God decreed. Okay, although, that is 6 B.
6,
Although it is not the wisdom of this age, or of the rulers, that's to underline, or of the rulers of this age.